Kwa habari zote za kimichezo tunakuwekea hapa.
Naenda kupiga kwenye mshono Kigoma. Kilichotokea ni fluke na fluke haiji mara mbili.
Usisahau kusubscribe na kubonyeza alama ya kengele. Winner Media, the Sports Center.
Mambo vipi mdau wa soka? Bana, asante kama tayari umeshabonyeza neno jekundu ambalo liko chini ya video hii iliyoandikwa neno subscribe. Unakuwa upitwi na taarifa zetu apindi ambapo tunaweka katika chaneli yetu pendwa kabisa ya Winner Media. Ila kama ni mara yako ya kwanza kabisa unaingia Winner Media, jua kwamba umepitwa na taarifa nyingi kemkem kibao. Sasa ili usiendelee kupitwa na taarifa zetu, acha kufanya ni jambo moja rahisi kabisa kwenye simu yako, ni kubonyeza hapo neno jekundu lililoandikwa neno subscribe, kisha ukabonyeza na alama ya kengele iliyoko hapo chini pembeni, au unakuwa unapata taarifa zetu moja kwa moja kwenye simu yako pasipo kuanza kusechi, kuanza kuzitafuta mahala kwingine, zinakuwa zinakufikia ikiwa tu umesubscribe na kubonyeza alama ya kengele. Fanya hivyo sasa hivi kupata taarifa zetu saa 24 popote ulipo duniani zinakuwa zinakufikia. Bana, pia unaweza kuniandikia hapo chini kwenye upande wa comment au unasikiliza taarifa hii kutoka maeneo yapi ya Tanzania. Kama ni mkoa, niandikia unasikiliza kutoka mkoa gani, na kama uko nje ya Tanzania pia usiofu, niandikia unasikiliza kutoka nchi gani, nami nitapitia maoni yako na kushare mawili matatu kwenye upande wa comment. Eba, unafahamu kuhusiana na ubora wa klabu ya Young African. Hapa nazungumzia mabingwa wa kihistoria mara 27 wakienda kulitafuta kombe lingine la 28 kwenye upande wa ligi kuu Tanzania bara. Unafahamu kwamba Yanga sasa hivi moto wanakuambia kwamba hauzimi, sio kama misimu mingine iliyopita kwamba Yanga nyakati kama hizi wanakuwa wanaangusha pointi na japokuwa walikuwa kileleni, lakini msimu huu imekuwa ni tofauti. Yanga wengi walizani kwamba watakwenda mwisho wa siku wataharibu na mwisho wa siku wengine watapita kuchukua kombe la ligi kuu Tanzania bara, lakini unaambiwa sio msimu huu. Yanga kwa kila mchezo ambao wamecheza wamefanikisha kuweza kuondoka na ubingwa, yani kuondoka na pointi, kumradhi, kuondoka na pointi kwa kila mchezo ambao wamekuwa wakicheza. Umeweza kushuhudia mchezo mgumu kati ya Azam waliondoka na pointi 3, mchezo uliopita wa nyuma dhidi ya KMC waliondoka na pointi 3, na michezo mingine wanaondoka na pointi 3, wanakuambia wao. Sasa ukiachana hivyo, unafahamu kwamba kuna nyota wengi kidogo ndani ya kikosi cha klabu ya Yanga ambao mikataba yao inaelekea ukingoni kuweza kutamatika, na Yanga wao wanakuambia kwamba hawakurupuki kuweza kuongeza mkataba mtu kwa sababu wanahitaji kwenda kimataifa, hivyo watahitaji wachezaji wenye ubora zaidi ili kuelekea nao kule kwenye safari ya Kanani. Hapa nazungumzia kombe la klabu bingwa barani Afrika, na wao wanalihitaji ambako kama mnyama Simba alivyofikia hizo level. Sasa ukiachana hivyo, story kubwa ni kuhusiana na Shomari Kibwana. Hapa nazungumzia moja kati ya beki makini kabisa, moja kati ya beki ambayo inapiga kazi kweli kweli. Huyu ni Mtanzania halisi kabisa, ana mbwembwe mbwembwe nyingi anapokuwa katika kazi yake. Amekuwa akiweza kucheza nafasi zote mbili. Hapa nazungumzia beki wa kushoto na beki wa kulia, beki namba 2 na beki namba 3. Amekuwa akiweza kutokea mara nyingi na kuweza kuikava vizuri kabisa. Amekuwa ni tofauti na wachezaji wengine, unamkuta mtu anacheza namba 3 lakini namba 2 hawezi kucheza, lakini kwa Shomari Kibwana yenyewe imekuwa sio shida. Sasa story kubwa nyingine ni kuambia kwamba klabu ya Simba unaambiwa kwamba sasa hivi wapo katika harakati za kuweza kumalizia malizia katika kuangalia wachezaji ambao wanaweza kuwafaa msimu ujao. Unaambiwa klabu ya Simba ni miongoni mwa watu ambao wanaotajwa kuweza kuweka mezani zaidi ya shilingi milioni 250 kuinasa saini ya beki wa pembeni wa klabu ya Yanga bwana Shomari Kibwana. Kibwana unaambiwa amebakiza mwezi mmoja na siku kadhaa kumaliza mkataba wake ndani ya Yanga. Tayari amepewa ofa na klabu yake ya Yanga kuweza kuongeza mkataba mpya wenye thamani ya shilingi milioni 400 kwa miaka miwili. Kwa hiyo hapa itakuwa mwaka mmoja 200, mwaka mwingine 200, na unaambiwa kwamba Yanga wako tayari kumpa milioni 20 kila mwaka kama sign fee, na mshahara wake utakuwa ni milioni 15. Unaona, kwa hiyo unaambiwa sasa hivi yuko anatafakari kuangalia namna aelekee wapi, aelekee kwa wekundu wa Msimbazi Simba Sport Club ama aelekee kule ambako yuko sasa hivi Yanga.
Kwa hiyo unaambiwa Shomari Kibwana ameweza kuwekwa kati na mabosi wa Simba. Baada ya kusikia taarifa hiyo, unaambiwa kwamba wameongeza dau na bado hawajaliweka wazi dau hilo limefikia kiasi gani. Kwa hiyo yeye mwenyewe anakuambia kwamba kokote ambako kutakuwa kuna maslahi na yeye anakuhitaji, basi ataweza kujiunga. Atashuhudia bado siku kadhaa, yupi ataelekea yupi na yupi atabaki sehemu gani. Weka maoni yako hapo chini kwenye upande wa comment.